Bana, mambo vipi? Niite Kube Drama DRAMS ya leo tuko airport ya Bujumbura, tumekuja kumsindikiza Vanny Boy Rayvanny kumeta chui kabisa, utakuwa haujakosea. Na tunauliza mambo mengi tu ambayo yanahusu show, yanahusu mambo vipi, ila kwa leo sio mbaya kama unaweza ukajua show imeendekaje, imekuwaje. Ni Mr. Chui, kama kisi mnavyoona ni airport ya Bujumbura, tunapaswa kujua show ikoje, mazingira yameonaje. Okay. Chui, inakuwaje tajiri?
Inakuwaje? Shwari kama kawa mzee.
Kwema lakini? Eh bana, hongera sana ndugu yangu.
Na asante.
Show ilikuwa kubwa hadi nyingi ulizozitoa zimeonekana.
Oh yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana tangu uingie Bujumbura mpaka sasa?
The love is too much. Watu wana mapenzi makubwa sana, so yeah, naipenda Burundi, yeah.
Okay.
Yeah.
Tumeweza kusikia hivi, unajua kama Rayvanny ana ahadi pia kubwa na Warundi?
Hadi gani?
Umeahidi kwa kwenye press conference kwamba utafanya collab na musician hapa Burundi.
Yeah, hiyo kweli.
Okay. Tuitegemee lini na itatoka lini?
Soon.
Video?
Kila kitu.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa tunavyoongea, Rayvanny kitu gani ambacho kimemvutia zaidi na zaidi hapa kwetu nchini?
Upendo tu, watu wana mapenzi sana. Yeah.
Kitu gani ambacho ulitegemea kama kitakuwa kwenye show lakini hakiweza kuwepo?
Kila nilichotegemea kilikuwepo na hata zaidi nilivyotegemea.
Okay.
Yeah.
Ni mambo mangapi ambayo unaweza ukifika Tanzania unaweza kuyakumbuka?
Just love, love of Burundi is too much, yeah.
Okay. Tupige story kidogo kupitia entertainment ya music yako. Ni kitu gani ambacho unakimisi WCB?
Ah?
Kitu gani ambacho unakimisi WCB?
Na miss nini sasa?
Labda kuanzia hivi unamiliki Next Level Music na mpaka sasa, back in days tulikuwa WCB kule.
Sasa WCB familia yangu.
Okay.
Hakuna kitu na miss kwa sababu tunaongea vile vile kama zamani, tunafanya collab kama zamani.
Okay.
Sisi bado ni familia, WCB familia yangu bado. Next Level WCB ni familia moja. Kwa hamna unacho miss. Wewe utasema na kuna vitu na miss nyumbani wakati bado unaenda.
Okay.
Yeah.
Ndoto ya Rayvanny mwanzo ilikuwa ni kuwa daktari.
Sasa nisikize nikwambie boss. Mimi nawahi ndege, kwa heshima yako nimeamua nifanye interview.
Okay.
Thanks for the love, lakini pia asante sana Burundi. Mimi naitwa Chui V Vanny Boy. Next time tutaongea zaidi.
Haina shida ndugu yangu. E bana, kama tunavyoona ni Rayvanny Vanny Boy, tulikuwa pamoja hapa na sio mbaya kama tunaweza tukazipata nyingi sana.
Tambulisha Raymond Shabani Mwakyosa, kipenda mwite Rayvanny Vanny Boy Chui, utakuwa kabisa haujakosea. Ni mchana wa tarehe 8 Mei 2024 ameonekana rasmi airport ya Bujumbura Melchior Ndadaye. Furaha ilikuwa tele kwa shabiki zake na pia na marafiki zake kama Mr Champagne na wengine wengi wakina DJ Fani walikuja kwa kumhug na kumtakia safari njema. Moja kwa moja Panoramani TV haikuwa mbali na habari hizo, imeweza pia kujiunga nao kwenye furaha hiyo ya kumwaga Chui. Nikumbushie tu kwamba kile alichokuwa akiahidi kwenye show ndicho kilichokuwa, na nzuri zaidi ni kwamba ile kolabo ambaye alikuwa akimtabiria ama akisema akimbless Mr Champagne ndiyo imeweza kuonekana rasmi kwa kauli yake, amezungumza soon kolabo inadondoka. Na hapa jiunge na Panoramani TV kuzipata zile update ambazo zinazidi kuonekana mitandao ya kijamii. Niite Mr DRAMA.
Ukitaka kuhamishwa nyumbani, muulize mamako alichompendea babako. Ni airport hapa tumekuja kumdrop hapa tukimshindikiza Rayvanny Vanny Boy, kumwita Chui itakuwa haujakosea. The Next Level CEO. Nizungumze kwamba leo ilikuwa ni siku ambayo tulimshindikiza Vanny Boy na mengi sana yalionekana hapa airport, mafans walionyesha upendo zaidi, lakini sio mbaya kama tunaweza tukaonyesha ile peace Burundi, tunaonyesha yale mapenzi makubwa sana ambayo wanaita ni mapenzi ya kifamilia. Kitu kikubwa ni kwamba ameshukuru mapokezi ya Warundi, ameshukuru gisi walipigwa ushirikiano mkubwa sana, lakini elewa kitu kimoja kwamba Mr Champagne aliahidiwa kwamba atafanya kolabo na Rayvanny peke yake ameweza kuzungumza kwamba kolabo ipo na itatoka ni audio video. Tunaulizana mimi na wewe, tukumane comment ndani ya Panoramani TV Stock ya Band Camera Mr Slow Motion, utapata habari yako. Sisi tunacheza ile fasi ambayo mamako alikukataza usipite.